Walimu wa shule ya sekondari ya msingi katika kaunti ya Nairobi wameshiriki maandamano siku ya Alhamisi kushinikiza tume ya kuajiri walimu nchini TSC kuwaajiri walimu 46,000 badala ya walimu 26,000 ilivyo mapendekezo ya tume hiyo katika mswada wa bajeti wa mwaka 2024 na 2025. Walimu hao wamewasilisha hoja katika bunge la kitaifa la lile la seneti na kutaka mabunge hayo mawili yawasaidie kupigania haki zao.
Baada ya kupoteza muda wa majuma mawili nyumbani kufuatia mvua kubwa iliyonyesha na kusababisha mafuriko yaliyosababisha uharibifu wa mali ya mamilioni zikiwemo shule humu nchini, wanafunzi wa sekondari ya msingi walitabasamu wakati shule zilitangazwa kufunguliwa na serikali, ila tabasamu lao lilichukuliwa na mgomo wa walimu wao ambao wanashiriki maandamano kote nchini kuishinikiza tume ya kuwaajiri walimu TSC kuwaajiri kwa kandarasi ya kudumu.
And as we speak, CBC is already dead because most of the public schools, they are not even labs. So you find that the STEM is only favoring the private students because they are equipped, they have the lab, they have everything. But for us, our students, some have never seen the apparatus and they expect to go to grade 9 next year.
Hizi maneno wanasema wanaenda kutrain walimu, there is nothing wanafanya huko. Training ya 5 days, that one is not enough. CBC serikali inataka kutumia kama examples kuficha uchi wao sisi walimu ambao tumesoma tumehitimu. Kwa hivyo hiyo maneno ya training, wale walimu hakuna kitu wanafanya. Wale walimu wa primary ambao wako pale shuleni, they are doing nothing. We are the teachers who are qualified and that's why we are on the streets here.
Wanafunzi wa shule za kibinafsi ambao wanasoma mfumo wa CBC katika sekondari ya msingi wanaendelea na kazi yao ya muhula wa pili, huku wanafunzi wa sekondari ya msingi katika shule ya umma hawana cha kufurahia, kwani walimu waliofuzu kuwaelekeza katika kazi zao darasani hawapo shuleni.
They should come to the ground. We are the ones with the knowledge of what is happening on the ground. The students are devastated, the students are not learning. So parents out there, your child is not learning. If they're coming home saying they have homework, they were not given by us.
Ni jana ile story ingine mlisikia kwamba walienda mahakamani mwanzo ilikuwa uongo. Jana ndio wameappeal kwa Court of Appeal, we are responding tomorrow, na the Court of Appeal ndio tunangoja. Wakikataa kwamba internship is not illegal, basi tutarudi. But as it stands now, internship remains to be illegal.
They are used because you can see even the CS himself, who should set as an example. We see there's a clip of him giving out PNP letters in a burial. In a burial, seriously.
Kulingana na walimu hao, wazo la tume ya kuwaajiri walimu nchini TSC kutaka kuwaajiri walimu 26,000 pekee kati ya idadi jumla ya walimu 46,000 waliofuzu halitawezekana, kwani wanataka walimu wote 46,000 waajiriwe kwa kandarasi ya kudumu, wala si kandarasi ya walimu wanafunzi na tume ya TSC.
Tunataka kuambia TSC ya kwamba hiyo ni ukora wako nayo, hatufai, haifai kabisa. Koti ilisema ya kwamba internship is illegal. Kwa hivyo hakuna mwalimu yeyote atakayebaki eti waseme waajiri 26,000 au wengine 20 wataenda wapi? Watabaki kwa hiyo internship ambayo koti imerule iko illegal.
Kwa vile koti ilisema kwamba internship is illegal and they have got two options, kwamba they engage us on PNP ama watuache sisi tuende nyumbani. Tuko hapa barabarani, tutarudi barabarani na tutabaki barabarani hadi ile siku tutapatiwa barua zetu za PNP. Hatuchoki. Kama walidhani kwamba tunachoka, mshangao kwao. Hatuchoki na tutabaki hapa barabarani.
And I'm working there from my place where I'm living to school. It's 402 na from that is 800 shillings. What can 17,000 do with that one? Kutoka mahali hadi kwa sub county headquarters or county headquarters pale it's 1000 in those also areas. TSC imetudanganya, imetunyanyasa kama walimu.
Mbunge wa Embakasi Mashariki Babu Owino anasema kuwa serikali ya kitaifa imefeli katika utekelezwaji wa mfumo wa CBC. Mbunge huyo akisema kwamba shule nyingi hazina maabara na nyenzo muhimu kwa walimu na wanafunzi wa shule ya sekondari ya msingi.
Hii mambo ya CBC imekuwa na shida sana. Hii CBC Magoha ndiye alijua mambo yake na kuimplement. Magoha venye alifariki alienda na hiyo CBC. Saizi wache wenye wamebaki hapa wajui mbele wala nyuma.
Hawajui hata CBC inamaanisha nini, hawajui jinsi ambavyo CBC inafaa iwe implemented. Mwalimu mmoja anafundisha subjects nane, uta prepare saa ngapi? You need 8 hours ku prepare for 8 subjects. TSC should not discriminate on anybody. What is the criteria of choosing the 26,000 and leaving the 20,000? Everybody should be employed. There is money.
Aidha, mbunge huyo anaitaka tume ya kuwaajiri walimu nchini TSC kuwapa ajira ya kudumu walimu wa JSS na kuwalipa mshahara wa afadhali.
Naweza kuambia kwamba mambo ya JSS inafaa serikali walipe na wa move na speed walipe pesa zao, maanake kuna court order ambayo ilitoka juzi ambayo inasema ya kwamba hao walimu wa JSS inafaa walipwe pesa zao, na hii maneno ya intern should not be there. As an intern, being employed as an intern should not be there. Akae hapa nchini, hiyo pesa inge circulate hapa, hiyo pesa yenye inalipa hoteli huko ya Wakenya watu wameenda huko ingewekwa hapa. Hiyo pesa ingepeana ajira kwa watu wangapi hapa nchini Kenya? Mabilioni imetumika kwa hiyo trip.
Walipowasilisha hoja katika bunge la kitaifa na lile la seneti kutaka maseneta na wabunge kuwasaidia kudai haki yao, Seneta Beth Syengo na seneta wa kaunti ya Busia Okiya Omtatah waliwaahidi walimu wa shule ya sekondari ya msingi kuwa watashinikiza tume ya kuwaajiri walimu nchini TSC kuheshimu amri ya mahakama.
It's most unfortunate that you should demonstrate to demand compliance with a court order. We live in a constitutional democracy, and a court order is part of the law.
That's right.
So we are going to make sure that this court order is obeyed, and those who are disobeying it will have to show cause why they are disobeying a court order.
That we are being threatened. In this school, we are being threatened. Today, we are being served with letters threatening us that we are going to be fired and we are not even employed in the first place.
So we are going to act on this petition that you have to ensure that these people are summoned to parliament to tell us why they cannot obey court orders.
Mimi ni mwalimu kwa mafunzo, kwa hivyo naelewa shida za walimu na ni lazima tuandamane na tusaidiane na Senator Okiya Omtatah kuhakikisha mmepata haki yenu, kwa sababu nyinyi ni Wakenya na mko na haki.
Walimu wa sekondari ya msingi walianza kulalamikia masaibu yao kwenye barabara, na sasa hivi wameona kwamba mwokozi wao ni katika bunge hili la kitaifa na lile la seneti. Je, uokozi huo utapatikana? Emmanuel Kilongi, runinga ya Magharibi, majengo ya bunge la kitaifa, Nairobi.